Umeshakuja mpenzi mtazamaji, karibu tena. Leo asubuhi nimeamka kidogo na maji ya kunywa. Ni mazuri sana kama ukiamka asubuhi ukapata glasi angalau moja ya maji kwa afya yako. Tujifunze neno la Mungu siku ya leo tena. Somo la leo linasema kumtafuta Mungu kwa ajili ya maombi. Kumtafuta Mungu kwa ajili ya maombi. Na fungu ambalo litatuongoza linapatikana kitabu cha Yeremia sura ya 29 na aya 12 na 13. Inasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Ndugu mpenzi mtazamaji, kuna maombi ya aina mbili: uombaji wa kimtindo na uombaji wa imani. Mfumo wa kurudiarudia vifungu virai vya kawaida huku moyo ukiwa hauhisi hitaji lolote la kuwa na Mungu. Tunatakiwa kuwa waangalifu sana katika maombi yetu, kuongea kuhusu mahitaji ya mioyo yetu na kusema kile tu tunachomaanisha. Maneno yote magumu tunayatoa si sawa kulingana na mahitaji ya kiroho. Maombi yetu yaliyo fasaha zaidi si lolote bali marudio matupu kama hayataelezea hisia za kweli za moyo. Lakini maombi yanayotoka katika moyo wa dhati, huku mahitaji ya kidunia tukitegemea kuwa tutapewa, hili ni ombi la imani. Mtoza ushuru aliyepanda kwenda kusali hekaluni, kusali ni mfano mzuri wa waziwazi wa waabuduo wenye kicho. Alijihisi mwenye dhambi na hitaji lake kuu liliongoza katika kutoa haja yake. E Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Baada ya kutoa maombi yetu, inatupasa tuyajibu sisi wenyewe kadri iwezekanavyo, wala tusisubiri Mungu kutufanyia kile tunachoweza kujifanyia wenyewe. Msaada wa Mungu umewekwa katika mpangilio tofauti na wale watakao uhitaji. Lakini hatuwezi kufikia malango ya mbinguni pasipo kupanda sisi wenyewe. Hatuwezi kubebwa na Mungu kuweka njia ya namna hiyo kwa ajili yetu. Tabia mbaya katika maisha yetu hazijaondolewa na kujazwa tabia ambazo ni nzuri za kupendeza pasipo juhudi kwa upande wetu. Katika kufanya juhudi ya kuiga mfano uliowekwa na Bwana wetu, tutachora mistari iliyopinda. Hiyo isitufanye kutokuwa na juhudi. Kuanguka kwa muda mfupi kunatakiwa kutufanya sisi kujifunza zaidi juu ya Kristo. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa kutukirimia baraka nyingi na kutupatia siku nyingine. Kila siku tunakuomba tuongoze kuelekea katika msalaba wako. Tuvute zaidi na tukumbushe kuzungumza na wewe kila siku katika maombi. Tulinde leo, tuongoze katika majukumu yetu. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Asante mpenzi msikilizaji na mtazamaji kwa kuungana na mimi siku ya leo. Nimefarijika na kutakia siku njema. Mungu akubariki.
Na kila siku nina